Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya ndoa yangu. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Ndiyo, alijibu Naomi. Ah, mjinga wewe, kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza Naomi akijifunga taulo na kutoka nje. Ah, ndio tabia gani sasa kujifunga mataulo mawili mawili kama mwanafunzi wa chekechea? Kwani umejifunga wewe? Hunichungulii ng'o? Alisema na kwenda kufungua kabati la nguo la Dr. David. Ngoja nije, alisema Dr. David, kisha akalipima shati lililokuwa dogo kwake na kumpa Naomi. Sasa we mwenyewe mrefu, lakini ili fupi kwako, sasa kwangu litafika wapi? Ndio nataka uvae hilo, alafu uje chini haraka sana tuje kula, alizungumza Dr. David na kutoka. Ah, shida yako unione nikiwa uchi uchi tu. Sasa na kukomesha leo. Dr. David akiwa mezani huku akiwa anafikiria shati lile litakuwa limemfika wapi Naomi na kutabasamu. Ghafla aliona suruali yake ikiburuzika chini. Alikuwa ni Naomi aliyevalia lile shati alilopewa, kisha akachukua na suruali ya Dr. David na kuivaa. Naonekanaje? Mi sio sandi bana, usijisiribesiribe manguo, embu toa hiyo suruali, kuna baridi, alisema Naomi na kwenda kumkalia Dr. David. Sawa, alisema Dr. David na kutabasamu huku akimkumbatia Naomi. Lakini ungevua hii suruali na ungepata joto vizuri, alizungumza Dr. David na kumsimamisha Naomi. Naomi alitabasamu na kutoa mikono yake, suruali iliweza kudondoka chini. Alitabasamu na Dr. David alibaki akimtazama. Naomi aligeuka na kumpa mgongo kisha akainama na kuiokota ile suruali. Aliitupa pembeni kisha kumgeukia Dr. David aliyekuwa ameushika mdomo wake na mkono wake mwingine ukiwa umeshika mguu wake. Hili shati fupi sana, si ndio? Aliuliza Naomi huku akimcheka Dr. David kwa siri. Aliguna Dr. David kisha akaanza kupakua chakula. Naomi alimshika mkono na kuweka kiunoni mwake kisha akamkalia tena. Umepika nini? Aliuliza Naomi huku akijibinua katikati ya mapaja ya Dr. David. Naomi alikuwa akicheka tu. Aligeuka na kumtizama Dr. David alikuwa akiutazama mgongo wake pamoja na kiuno. Tuanze kula nini? Naona nimeshapoteza hamu ya chakula. Utakula nini sasa? Wewe. Mimi? Ndiyo, wewe. Wewe kwanza, alafu chakula baadaye, alizungumza Dr. David na kuanza kuvua shati lake. Dr. Sande aliweza kufika nyumbani na mkewe na alipowasha simu yake alikutana na missed call nyingi za Karim. Anasemaje huyu? Alijiuliza kisha akawasha simu na kumpigia. Halo. Kulikuwa na nini? Kidogo Zainab aingie kwenye matatizo lakini tayari yuko sawa. Matatizo gani? Naomi hajakwambia? Wala hayuko nyumbani. Mbona Dr. David alisema atampitisha hapo ndo aende kwake? Sisi tulitoka, labda alikuja akatukosa. Kwani Zainab kakumbwa na nini? Aliuliza Dr. Sande. Na Asma wakati huo alitoka bafuni na kuelekea kwenye kioo huku akitazama bracelet aliyoweza kuvishwa na Dr. Sande. Sawa, sawa, nimekuelewa. Dr. Sande alikata simu na kumfuata mkewe kisha akachukua taulo na kuanza kumkausha maji. Ni nani? Karim. Amesema Zainab alipatwa na tatizo lakini kwa sasa yupo sawa. Alikumbwa na nini? Aliuliza Asma na kumgeukia. Hajaniambia ila amesema kesho niende polisi. Polisi? Kufanya nini? Umefanya nini? Mke, sijafanya chochote. Ila unajua kuwa Karim ni askari. Sasa nitakutana naye wapi kama sio ofisini kwake? Aliuliza Dr. Sande na kumtoa mkewe wasiwasi. Dr. Hamisa wakati anapita aliweza kuyasikia yale mazungumzo, hivyo alielekea chumbani kwake na kumpigia Deo simu. Hello. Karim amemwambia Dr. Sande aende kituoni kesho. Ndio jitahidi uende naye ili ujue ataambiwa nini, alizungumza Deo aliyeonekana kuwa na mwanamke chumbani huku wakipata kinywaji. Sawa, nitafute baadaye maana kwa sasa nina shughuli. Alikata simu na kuanza kumtomasa msichana yule. Palipambazuka asubuhi na Dr. Sande alikuwa akiondoka. Dr. Sande aliita Hamisa na kumfuata haraka haraka. Unaelekea ofisini twende wote? Hapana, naelekea kituoni. Hata mimi naelekea maeneo haya yote, tunaweza kwenda wote? Sawa, alijibu Dr. Sande kisha akaondoka na Dr. Hamisa. Huku nako chumbani simu ya Asma iliita. Hello, Deo. Hamisa ametoka.
Humtafuti Hamisa? Unataka kuzungumza na mimi? Wapi hapo? Sawa, kama nitapata muda nitakuja. Asma alikata simu na kuitupa kitandani kisha akasema, anataka nini huyu bwanake na zombi? Alijitazama shingoni na kukuta na alama alama. Alitabasamu na kusema, huyu Sande huyu. Huku nako Naomi aliamshwa kwa mabusu mazito kutoka kwa Dr. David. Amka, mimi naelekea ofisini sasa. Nimeshakuandalia kila kitu. Ukiamka pata breakfast ndo uondoke. Sawa, alijibu Naomi na kujigeuza upande mwingine. Amka bwana, unitazame kama tai imekaa vizuri. Jitazame kwenye kioo. Ah, sasa kwa nini wakati wewe upo ndani? Nahisi kulala bana, we nenda. Alizungumza Naomi na kuvuta shuka lake. Sawa, alisema Dr. David na kumbusu mdomoni. Basi mchana uniletee chakula, sawa? Sawa, alijibu Naomi pasi na kufikiria. Dr. David aliondoka akiwa anacheka kisha akatuma message kwenye simu yake na kuirudisha mfukoni. Dr. Sande alifika kituoni na kumuona Karim. Karibu, alisema Karim na kumpeleka hadi ndani ya ofisi yake. Nimekuita hapa kama baba wa Subira. Kuna mambo kadhaa nataka kujadili kuhusu wewe na familia yako kwa ujumla. Ndiyo, alijibu Dr. Sande kwa wasiwasi, na Karim alitoa kinasa sauti kisha akakiweka mezani na kumwambia, chochote kile utakachoweza kuzungumza hapa kitarekodiwa na kuhifadhiwa kama kumbukumbu kwa ajili ya upelelezi zaidi. Dr. Sande alitikisa kichwa chake na kubaki akimtazama Karim kwa makini. Wewe ndo baba halisi wa Subira? Ndiyo. Je, kuna mtu yeyote ambaye una hitilafu naye katika hospitali labda au mazingira ya nyumbani? Hapana, hapana. Tofauti na ushindani wa kibiashara, mimi na mahospitali mengine sina. Kifo cha mwanao Subira unakionaje? Yaani wewe umekipokeaje? Mi naona ni ajali tu kama ajali nyingine, alijibu Dr. Sande na sauti tayari ilishakuwa ndogo. Unaweza kunitajia majina ya watu wako wa karibu wote au nisaidie kuandika kwenye hii karatasi? Alitoa karatasi Karim na Dr. Sande aliinama kwa dakika kadhaa kisha akampatia Karim. Hapa umeandika Asma, Zainab, Naomi, Dr. David, Karim, baba mkwe yani baba Zainab, mama mkwe mama Zainab na Karim. Ndo hawa tu, huna mwingine au zaidi? Ah, nimesahau mmoja, Dr. Hamisa na Nisiodama, alijibu Dr. Sande, na Karim alimpa andike na baada ya hapo akayasoma tena. Je, kati yao unafikiri ni nani kati yao hakupendi wewe au mkeo kwa namna yoyote ile? Hapana, hakuna ambaye hanipendi. Hivi kati ya hawa nani ambaye unahisi unaweza akafanya jambo baya juu ya familia yako? Hamna. Hebu tuliza akili kisha fikiria haya majina kwa makini, alafu chagua mmoja wapo, alizungumza Karim na kutoka nje, alafu akamwacha Dr. Sande akiwa katika hali ya sintofahamu. Wakati hayo yote yakiendelea, Dr. Hamisa alikuwa ndani ya gari akiwasikiliza, kwani alimwekea Dr. Sande kinasa sauti. Alikuja askari Maulid kisha akaweka faili mezani na kuondoka zake, na hapo hapo alikuja Karim na aliweza kumtolea saluti. IG, tumeweza kuweka utepe wa polisi kama ulivyoweza kushauri mita 500 kutoka katika eneo la tukio, na tumeweza kupata kifuniko cha bobo kinachonukia petroli. Pia katika nguo za marehemu tumekuta kadilida mbili zisizokuwa na memory hata moja, pochi ambayo haikuwa na kitambulisho chochote, hivyo tumeshindwa kufahamu wapi anapoweza kutokea kijana huyo marehemu. Mwisho wa kuripoti. Alitoa saluti na Karim alimruhusu aondoke. Ni nini hiyo? Aliuliza Dr. Sande. Umeshamchagua? Ndiyo, alijibu Dr. Sande, na moyo wa Dr. Hamisa ulikuwa ukienda mbio. Ni nani? Dr. David, alijibu Dr. Sande, na hapo Karimu aliinua simu na kupiga kisha akasema, andaa karatasi ya kwenda kumkamata Dr. David akiwa hospitali ya Sunday Hospital. Kwa nini? Aliuliza Dr. Sande na kusimama kwenye kiti. Kwa sababu kilichotokea juu ya Subira sio ajali ya bahati mbaya, bali ya kutengenezwa. Nini? Aliuliza Dr. Sande, na Karimu alimwambia, tunakushukuru kwa ushirikiano wako, tutakupigia simu kama tutahitaji ushirikiano zaidi. Alichukua kinasa sauti chake kisha akaondoka zake. Subira ameuawa? Sasa kwa nini wanamkamata Dr. David? Alijiuliza, na haraka haraka alimfuata Karim nyuma. Aliingia ndani ya gari wala hakumkuta Dr. Hamisa tena. Dr. Hamisa aliwahi hospitali na kwenda kuficha vitu vyake, baadhi ambavyo aliamini akikutwa navyo lazima viwe ushahidi. Dr. David alikuwa akisalimiana na baadhi ya wagonjwa wa wodini. Ghafla aliingia Karimu akiwa na askari wawili.
Upo chini ya ulinzi kwa kosa la kuweza kumuua Subira. Unaruhusiwa kukaa kimya hadi pale utakapofikishwa kituoni, alizungumza Karim, na Dr. David alibaki akishangaa. Utani gani huo? Aliuliza Dr. David, na hapo hapo Dr. Sande aliingia. Nimebadili mawazo, sio Dr. David. Nilisema tu ni yeye ili nijue utaniambia nini, lakini sio yeye. Atawezaje kumuua Subira? Na kwanza Subira hajauawa. Maelezo hayo utaenda kuyatoa mahakamani pindi ushahidi utakapohitajika. Mpelekeni kituoni. Karim aliongoza mwendo na Dr. Sande alibaki akishika kichwa chake. Nafanyaje? Nifanyeje? Alijiuliza huku akipiga piga kichwa. Hapo hapo alipata wazo kisha akapiga simu. Mimi nimeshasema sijui chochote kile, mnanionyesha video ambazo hata sielewi. Halafu kwanza Sande ameshasema sio mimi. Hivi na wewe Karimu unaamini ya kuwa ni mimi? David, niko ndani ya upelelezi, wewe ni mhalifu na mimi nakusanya taarifa kutoka kwako. Nataka kujua kwa nini ulimuua Subira. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na aliingia Naomi. Tafadhali toka nje, alisema Karim. Naitwa Naomi Albert Sunday. Kuanzia sasa na kuendelea mimi ni mwanasheria wa Dr. David. Kwa hiyo hautamuuliza mteja wangu swali lolote lile. Wow, alisema Dr. David na kutabasamu. Wote walitoka nje na walimwacha Naomi na Dr. David. Vipi, uko salama? Wamekupiga popote? Hapana, Karimu hawezi kuwaruhusu. Alafu kumbe wewe ni mwanasheria. Najisikia furaha sana kuwa na mke kama wewe. Wacha utani. Nataka kujua kwa nini unahusishwa na kesi hii. Hili gauni sikudhani kama lingeweza kukuenea. Unajua nilitoka asubuhi asubuhi nikaenda kukununulia. Alafu zile chupi zimekuenea. Nimekununulia nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa kila siku usiku uje ubadilishie nyumbani kwako. David, aliita Naomi kwa sauti ya juu na kupiga meza. Sorry, sorry. Umeniuliza swali gani tena? Wakati huo Dr. Sande alikuwa nje na Karim. Nafikiri hakuna ushahidi wa kumhukumu Dr. David. Hivi atatoka tu. Utanisamee lakini ndo kazi yangu inavyotaka, alisema Karim. Unajua, sijui kama David atanielewa kwa maana kila mara ndio ninakuwa ninamsababishia matatizo tu, alizungumza Dr. Sande, na ghafla alimuona Asma pamoja na Mama Zainab pamoja na Baba Zainab. Huyu nani tena kawaambia? Atakuwa Naomi tu. Eti Subira ameuliwa na nani? Hilo ndo lilikuwa swali lililoweza kuja nalo Asma. Dr. David alishusha pumzi ndefu. Ina maana kama maiti alikuwa na kadilida mbili, means hata memory alikuwa nazo mbili. Ya kwanza ya kumpatia huyo muuaji na ya pili kunipatia mimi. Kama ndivyo, basi memory moja anayo huyo muuaji na ya pili anayo marehemu. Lakini mheshimiwa, muuaji si ameungulia na gari lake? Hapana, amecheza mchezo ambao ni rahisi sana kwa mtu kama mimi kugundua na ni ngumu sana kwa mtu kama wewe kuuelewa. Lile gari lilimwagiwa petroli kisha akaliwekea reverse na kuliweka free. Lakini una uhakika gani? Kwa sababu yule kijana aliyeuawa alisema muuaji ni mtu ambaye namfahamu na nitashtuka sana nikimuona, na watu ninaowafahamu bado wako hai. Kwa hiyo muuaji hajafa, alizungumza Karim, na askari Maulid alimpigia makofi wakati akiyazungumza hayo. Dr. Hamisa aliweza kuyasikia kwani tayari alishakuwa eneo lile la polisi. Deo, nitafanyaje mimi? Kazi rahisi sana. Kwa kuwa wameshaweza kutuwekea muuaji, basi na sisi tutatengeneza ushahidi kwa mtu huyo huyo, alisema Deo na kumtaka Dr. Hamisa asiwe na wasiwasi. Mkuu, tumeshapewa search warrant, hivyo tunaenda kusearch katika nyumba ya Dr. David. Sawa, twendeni, alizungumza Karim na kuondoka nao. Wakati huo akielekea kwa Dr. David, alionekana mtu aliyevalia kidokta akiingia katika chumba cha kuhifadhia maiti, na hapo aliweza kulivua jokofu moja na aliweza kuiona maiti ya yule kijana. Alimfungua mdomoni na kuingiza mkono wake huku akijaribu kutafuta kitu mdomoni mwake, lakini ghafla aliingia dokta na askari wawili, nao walivuta jokofu la yule yule kijana. Baada ya mtu yule kulirudisha, nao walichukua tochi na kuanza kummulika mdomoni, lakini hawakuweza kuiona ile memory. Alipiga simu kwa Karim. Mheshimiwa, hatujaona memory yoyote kwenye mwili wa marehemu. Ndiyo, tumejitahidi sana lakini hatujaona. Alikuwa askari Maulid. Huku nako mlango wa Dr. David ulifunguliwa na waliingia maaskari kadhaa pamoja na Naomi ambaye kwa sasa alikuwa mwanasheria wa Dr. David. Waliweza kufungua na kuanza kusearch sehemu mbalimbali. Nyumba ilikuwa safi na hakukuwa na tatizo lolote, hivyo aliamua kuingia chumbani. Waliweza kusearch na Karimu alishangaa baada ya kukutana na nguo za kike. Alitaka kuzitazama kwa makini, lakini Naomi alimnyang'anya, kisha akaenda kufungua drawer moja na kuweka. Karimu aliona pembeni kimfuko cheusi na kuweza kukivuta kwani kilikuwa nyuma ya kabati. Hapo palipatikana t-shirt ya njano, sabuni pamoja na dodoki. Nafikiri huu ni ushahidi tosha kabisa, alisema Karim na kutaka kuuficha ule mfuko, lakini ghafla aliweza kuonekana na askari mmoja. Shika ushahidi huu hapa, Alisema Karimu na kumpatia askari huyo. Siku ya nne mahakamani alionekana Dr. Hamisa akiwa na Deo. Una uhakika tutashinda? Ndiyo, mwanasheria wa serikali niliyempata nimemkabidhi na pesa za kutosha na kumwambia ahakikishe Dr. David haachiliwi. Naomi, una uhakika utashinda? Aliuliza Dr. Sande aliyekuwa na wasiwasi. Usijali, japo ni kesi yangu ya kwanza, lakini siwezi ruhusu D abaki polisi. D? Aliuliza Dr. Sande kimshangao, na Naomi aliondoka na kuwaacha. Kesi ilianza kusomwa na Dr. David aliweza kuulizwa kama amekubaliana na mashtaka yake. Dr. David alikataa na hakimu alimruhusu mwanasheria wa serikali asimame. Dr. David, nina maswali kadhaa nataka kukuuliza. Siku ya tukio ulikuwa wapi? Maeneo ya hospitali. Ukifanya nini? Mimi ni dokta, utaniulizaje hospitalini nilikuwa nafanya nini? Mshtakiwa, unatakiwa ujibu swali na sio kuuliza swali, alifoka mwanasheria wa serikali. Mheshimiwa Hakimu, naomba mwanasheria atumie sauti ya chini anapomuuliza mteja wangu maswali yake, kwani hana matatizo ya masikio, alisema Naomi, na hakimu alijibu, nimekubaliana nawe mwanasheria, tafadhali usitumie sauti ya juu. Samani mheshimiwa, nataka kujua kwa nini uligombana na Dr. Sande na akakufukuza hospitalini. Mheshimiwa Hakimu, swali hilo aliendani na kesi ya leo, alizungumza Naomi. Mheshimiwa, nisingependa kuingiliwa pindi ninapomuuliza mshtakiwa maswali kama tunahitaji kufahamu ukweli. Nimekubaliana nawe. Mshtakiwa, jibu swali. Tuligombana juu ya Dr. Hamisa. Aha, kipi kilifanya mgombane? Dr. Hamisa alisema nimembaka. Aha. Utulivu mahakamani, alisema hakimu na watu walinyamaza. Dr. Sande, tunakuomba kizimbani, aliongea mwanasheria wa serikali aliyejulikana kwa jina la Julius. Dr. Sande alipanda kisha akala kiapo. Unamfahamu mshtakiwa? Ndiyo. Kama nani? Kama rafiki yangu na mfanyakazi wangu. Wewe ndiye uliyeweza kumpoint ya kuwa una wasiwasi naye juu ya kifo cha mwanao. Ndiyo au hapana? Ndiyo au hapana? Ndiyo. Kwa nini ulimfukuza hospitalini kwako? Ni baada ya kutaka kumbaka Dr. Hamisa. Nashukuru, unaweza ukaenda. Mheshimiwa Hakimu, hii inathibitisha kuwa David sio muuaji tu bali hata mbakaji, na kwa ajili ya kuwa alifukuzwa kazi, basi aliona njia ya kumkomoa Dr. Sande ni kumuulia mwanaye, halafu yeye akaingia katika chumba cha operation na kujifanya anataka kuokoa maisha ya Subira. Sijafanya kitu kama hicho mimi, alizungumza David. Ndiyo, ni wewe umefanya hivyo, na hata yule kijana ulimuua wewe baada ya kuweza kutumia video ambayo haionyeshi vizuri polisi. Kama sio wewe, tuambie siku ya tukio ulikuwa wapi? Na simu yako ilizimwa kwa zaidi ya masaa 12, lakini baada tu ya kuweza kuuawa yule kijana, simu yako ilikuwa hewani. Haina haja ya kujibu, alizungumza Naomi na kusimama. Mheshimiwa Hakimu, naomba usipokee hivyo vielelezo kama ushahidi kwa sababu zifuatazo. Dr. Hamisa, naomba upande kizimbani. Dr. Hamisa alishtuka sana, lakini alipanda kwa wasiwasi. Baada ya kula kiapo aliulizwa, unamfahamu huyo? Aliuliza Naomi. Ndiyo. Ni nani? Dr. David ni mfanyakazi mwenzangu. Hivyo tu? Ndiyo. Asante. Hebu sogea hapo pembeni. Dr. Sunday, nakuomba. Unamfahamu mshtakiwa? Ndiyo. Kama nani? Mfanyakazi wangu pamoja na rafiki yangu. Hivyo tu? Ndiyo. Una uhakika? Ndiyo. Sawa, naomba uende. Dr. Hamisa, panda tena kizimbani. Unamfahamu mshtakiwa? Ndiyo. Kama nani? Kama mfanyakazi mwenzangu. Hivyo tu? Ndiyo, alijibu kwa wasiwasi. Dr. David, aliita Naomi. Unamfahamu Dr. Hamisa? Ndiyo. Kama nani? Kama mfanyakazi mwenzangu na mwanamke aliyewahi kusema kuwa nataka kumbaka. Mheshimiwa Hakimu, hiyo inaonyesha wazi ya kuwa Dr. David sio mbakaji, kwa maana aliyetaka kubakwa amesahau, lakini aliyesingiziwa kubakwa hajaweza kusahau. Dr. Hamisa, unaweza ukashuka tukienda kwa kesi ya leo. Tafadhali, hapo ulipokaa kuna kitu kipo chini, unaweza ukakichukua na kukifungua. Mheshimiwa Hakimu alifanya hivyo, kisha akatoka na mfuko mweusi. Alifungua na kutoa t-shirt ya njano na dodoki pamoja na sabuni. Umehusika na mauaji ya Subira, alisema Naomi, na watu wote walimshangaa. Hapo anakuaga nani zaidi ya wewe? Aliuliza Naomi. Hakuna, alijibu hakimu. Basi kwa kuwa ni wewe, wewe ndiye uliyehusika. Hapana, labda kuna mtu kaweka, maana muda wote huwa sikai hapa. Ndiyo, na ndiyo maana nikasema usiupokee huo ushahidi kwa kuwa hauna vigezo vilivyokamilika. Dr. David muda mwingi anakaa hospitalini, hivyo labda muuaji aliamua kutumia muda huo kuweka huo ushahidi. Dr. David, watu wangapi wanajua password za kufungulia mlango wako? Dr. Sunday, Dr. Hamisa na mwanasheria Naomi, alizungumza huku akijitahidi asicheke.
Hivyo naiomba mahakama yako iwafanyie uchunguzi watu hawa walioweza kutajwa. Sawa. Na je, alikuwa wapi wakati wa mauaji? Maana hataki kusema na hakuwa akipatikana, ila baada tu ya kufariki kijana alipatikana. Nilikuwa naye, alijibu Naomi. Eh? Nimesema nilikuwa naye usiku kucha na mchana wa kuamkia siku ya tukio, alizungumza Naomi. Na Dr. Sande alimtazama Dr. David, alikuwa akimtazama kwa wasiwasi. Hakuna mtoto hapa, alitizama na kuona mtoto. Naomba niunganishiwe TV. Baada ya kuunganishiwa, aligeuka na kumwonyesha mheshimiwa hakimu. Aliguna na mwanasheria aliomba ageuziwe atazame. Watu wote waliona ile video ilikuwa ni ile aliyoweza kurekodi wakati wa kiromance. Kuna swali lingine? Aliuliza Naomi, na mwanasheria alirudi kukaa. Hakimu aliweza kuinama kama dakika 10. Alionekana Dr. Sande akimtazama Dr. David. We, tutaenda nyumbani na gari langu, panda, alisema Dr. David. Usiende, aliongea Naomi. Usijali, wacha nikamalizane naye, alisema Dr. David, kisha akambusu mdomoni, alafu akampa kikaratasi. Dr. Sande alienda akamvuta shati na kumwingiza ndani ya gari. Asma alikuwa akitembea kama mtu mlevi. Asma, aliita Naomi na kwenda kumshika mkono. Samahani, lakini hapana, hata mimi nina imani Dr. David si aliyefanya hivyo. Ninawaza ni nani hivi Dr. Hamisa? Lakini hapana, kwa nini afanye hivyo? Huyo kijana itakuwa alikuwa anataka pesa tu kutoka kwenye familia yetu. Naamini hamna. Baba, kwani huku tunaenda wapi? Aliuliza Dr. David, na Dr. Sande alimgeukia tu kwa macho makali. Sawa, twende, alisema Dr. David na kuangalia mbele. Dr. Sande alisimamisha gari na Dr. David alipotizama lilikuwa eneo la baharini. Alishushwa na Dr. Sande kisha akapokelewa na ngumi. Wewe ise, chukulia poa basi, mbona hivyo? Unajua ukiniumiza dada yako ataumia pia. Huyu mshenzi. Dr. Sande alimpiga tena. Naomi alifungua kikaratasi alichopewa na Dr. David na kilikuwa kimechorwa chakula, alafu kiliandikwa neno I love you. Alikumbuka siku kabla ya kukamatwa na polisi, Dr. David alimwomba amwandalie chakula cha mchana na kukubali. Zainab alimtazama na kutabasamu. Usiniambie mama, maana yale maromance kama yote. Naomi alitabasamu na kukikunja kile karatasi kisha akaweka kwenye pochi. Mrs. D, alisema Asma na kufanya wote wacheke. Niacheni, mbona hivyo? Aliuliza Naomi na kuwatizama. Sawa mama D, alijibu Zainab na kucheka huku akimkumbatia. Sikujua kama Naomi ni mwanasheria, alafu yuko bright sana. Ili kumtenganisha Asma na Dr. Sande inahitajika nguvu nyingi sana, alisema Deo huku akimimina wine kwenye glasi kisha akampatia Dr. Hamisa. We kunywa kwanza, relax. Inabidi tutafute udhaifu wa kila mmoja wao. Kwanza tuanze na Karim, atoke kituo cha polisi, halafu tumfuate Naomi afungiwe kufanya shughuli yoyote ile, alafu tuje kwa Dr. David na Dr. Sande, wote wafutiwe leseni zao, alafu hawatakuwa na chaguo zaidi ya sisi. Deo aligonga cheers na hapo hapo simu iliita. Ndiyo, ameshapata njia? Sawa, alijibu Deo na kukata simu. IGP Karim amekwisha, kuanzia sasa atabaki kuitwa Karim. Hapo hapo simu ya Karimu iliita na alielekea kituoni. Video iliweza kupleiwa na alionekana pale alipotaka kuficha ushahidi wa Dr. David. Kwa hili unapewa suspended ya miezi 7, alizungumza mkuu wao na Karimu. Karimu alitoka akiwa na baadhi ya vitu vyake. Askari Maulidi alimuona na alisikitika. Aliporudi kwa mkuu wake alimuona akipokea simu huku pesa zikiwa mezani. Haina shida mkuu, kama utakuwa na tatizo lingine unaweza kuniambia tu. Kuna nini? Karim hana kazi tena, alijibu Deo na Dr. Hamisa alitabasamu. Nataka siku ya leo niharibu maisha ya kila mtu. Tunaenda kwa mwanasheria Naomi. Aligonga glasi na huku alionekana Naomi akiwa eneo la wazi huku akijaribu kumtafuta mtu. Nani huyu kanipigia simu anasema ana shida na mimi? Hapo hapo alikuja mama mmoja akiwa na mtoto wake. Naomi, naomba unisaidie, mwanangu anaumwa. Wapi? Sawa, muingize kwenye gari, nitakusaidia kumpeleka hospitalini. Lakini wewe ni nani? Aliuliza Naomi, lakini hakutilia shaka lolote lile. Wakiwa ndani ya gari mbele waliweza kuona beria ya polisi na Naomi alisimamisha gari. Ghafla watu wale walishuka ndani ya gari na kukimbia. Wewe, aliita Naomi na kushuka, lakini tayari walishaweza kufika polisi. Yalionekana madawa ya kulevya yakitupwa mezani. Kwa hiyo ndio biashara mnayofanyaga? Aliuliza mwanasheria Julius. Sitaongea neno lolote lile, namwomba mwanasheria, alizungumza Naomi na kunyamaza. Wakati huo huo nao walionekana baadhi ya maskari wakiingia hospitalini. Dr. Sande, Dr. David, wako wapi hawa? Hawajawasili leo, alijibu Nesiodama.
Walitoa search warrant kisha wakamwonyesha na kuomba waelekezwe mahali ilipo ofisi ya Dr. Sunday pamoja na Dr. David. Wakati huo Dr. Sunday alikuwa akimzibua Dr. David. Sunday, inatosha sasa. Hebu tuongee, unaniumiza eti. Alafu Naomi hapendi kuniona nikitokwa damu. We mjinga, usimuingize Naomi katika hili. Nitakupasua kichwa mimi sasa hivi. Hapo hapo simu yake iliita na alikuwa Naomi. Unaona, namwambia umenitoa damu. Nani huyo? Aliuliza Dr. Sunday. Naomi, leti hapa. Dr. Sunday alimnyang'anya na kuipokea. Wakati huo huo simu ya Dr. Sunday iliita. Dr. Sunday alimpa Dr. David simu yake kisha huku akimtishia kumpiga. Hello? Nini polisi? Aliuliza Dr. Sunday kwa sauti. Umefuata nini tena huko? Polisi? Aliuliza Dr. David. Nini? Dawa gani zime expire? Madawa ya kulevya? Aliropoka Dr. David na wote walijikuta wakitazamana. Wote walikuwa ndani ya kituo cha polisi na kila mtu akiwa katika chumba chake cha mahojiano. Tunataka kujua hizo dawa, kwa nini hizo dawa zime expire? Sina uhakika, lakini dawa hizi tumeweza kuziingiza mwezi wa 4. Sasa hizi zilizo expire sizifahamu mimi, alijibu Dr. Sunday. Mimi ni dokta na sio mpokea madawa ya hospitali. Kwa hiyo hilo swali muulizeni storekeeper wa hospitali, alijibu Dr. David. Halafu nitoeni hapa, nataka kwenda sehemu nyingine. Lakini zimekutwa ndani ya ofisi yenu, na mimi ndo nashangaa hapo hapo, maana ofisi ya daktari haikaagi na dawa, alijibu Dr. Sunday. Ofisini tunakaa watu wawili, mimi na Dr. Sunday, lakini wanaingia watu wa kila namna kwa ajili ya kupima magonjwa yao. Halafu kwanza, tangia lini ofisi ya dokta ikawekwa dawa? Ulishawaiona wapi? Ofisi ya dokta vinakaa vifaa na sio dawa, alijibu Dr. David. Halafu yuko wapi kiongozi wenu? Kanitieni Karimu, alizungumza Dr. David. Karimu amepumzishwa kikazi, kwa hiyo jibu maswali yetu. Basi namuhitaji mwanasheria wangu. Mwanasheria wako tayari yuko katika mahojiano ya kukutwa na madawa ya kulevya. Hapo hapo Dr. David alishtuka kidogo kisha akauliza, yuko wapi Dr. Hamisa? Hayupo. Deo amefanikiwa kuharibu maisha ya watu kama alivyopanga. Naomi ana kesi. Dr. David na Dr. Sunday na wenyewe pia wamekutwa na kesi. Wakati huo Karim yeye tayari ameshapata hukumu ya kusimamishwa kwa miezi 7. Yote ni mchezo wa Tadeo pamoja na Dr. Hamisa ili kuweza kuwasambaratisha Asma pamoja na Dr. Sunday. Ili kupata mwendelezo wa simulizi ya ndoa yangu, usikose kuungana na mimi Karen Steve katika sehemu ya 4 ya simulizi ya ndoa yangu.